Jina langu ni Dominic Maro. Hii ni Mwambela Online TV. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Tanga imeanzisha uchunguzi katika miradi mitatu ambayo haikuweza kuzinduliwa na mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2021 ili kubaini iwapo kuna viashiria ya vitendo vya rushwa ili hatua kali zichukuliwe. Hayo yamebainishwa na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga Zainabu Bakari wakati akitoa taarifa za utendaji kazi wa ofisi yake kwa kipindi cha mwezi Aprili hadi Juni 2021 mbele ya waandishi wa habari.
Kati ya tarehe 25 mwezi wa 5 2021 hadi tarehe 4 mwezi wa 6 2021, TAKUKURU mkoa wa Tanga tumeshiriki katika mbio maalumu za Mwenge wa Uhuru ambapo jumla ya miradi 62 yenye thamani ya shilingi bilioni 13,161,412,875 ilitembelewa na kukaguliwa. Katika ukaguzi huo, miradi 59 ilipokelewa na kukubaliwa kwa maana ya kufunguliwa, kuzinduliwa au kuwekewa mawe ya msingi, na miradi mitatu haikupokelewa na kukubaliwa kwa sababu ya kasoro na mapungufu katika utekelezaji wake. TAKUKURU mkoa wa Tanga tumeanzisha uchunguzi katika miradi hii yote mitatu ili kubaini iwapo kuna viashiria vya rushwa ili hatua stahiki zichukuliwe.
Aidha, afisa Zainabu ameeleza mikakati na mipango ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Tanga kwa kipindi cha Julai na Septemba mwaka 2021.
Mkakati wetu kwa kipindi cha Julai hadi Septemba 2021 ni kufanya kazi kwa juhudi, weledi na utashi wa hali ya juu katika maeneo ya uchunguzi wa mashtaka, ufuatiliaji wa fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo, udhibiti wa mianya ya rushwa pamoja na elimu kwa umma. Niseme tu kwamba jukumu la mapambano dhidi ya rushwa ni letu Watanzania wote kwa pamoja. Hivyo basi, kwa yeyote mwenye taarifa inayohusu vitendo vya rushwa asisite kufika katika ofisi yetu iliyopo Bombo Area karibu na Habas Club. Pia unaweza kupiga simu ya bure namba 113 au ukatume ujumbe mfupi wa maandishi kwa kupiga *113# na kufuata maelekezo na kisha kutoa ujumbe wako.
Hii ni Mwambela Online TV. Mimi ni Dominic.